Chenu. Nimesikia kilio chenu. Mmezungumzia maji, mmezungumzia barabara, mmezungumzia madini. Nitakapofika Dar es Salaam, waziri anayehusika wa madini nitamtuma huku na aje akutane na mheshimiwa mtoto wa Selina Kombani, ili ukanda huu wa Ulanga nao uweze kuchangia kwenye sekta ya madini. Tusiwaachie tu watu wawe wanachimba kama mgodi wa bibi. Ndugu zangu, leo hapa nimekuja pia na mtu wa eneo hili. Ninaomba asimame tu mumjue. Ni mkurugenzi mkuu wa usalama Tanzania ambaye ni mzaliwa wa Morogoro, anaitwa Dr. Kipilimba. Hebu simama bana, waje wakuone hapa. Ni mtoto wenu wa Morogoro. Kwa hiyo amekuja hapa kama mtoto wa Morogoro. Morogoro oye! Morogoro oye! Lakini mna Balozi Mpungwe ambaye ameshiriki kikubwa sana katika ukombozi wa bara la Afrika na baadaye akateuliwa akawa balozi wetu kule Afrika ya Kusini. Balozi Mpungwe, na wewe simama, ni watoto wenu. Lakini pia niliambiwa nifikishe salamu za aliyekuwa mbunge Mteketa. Angeweza kuja hapa kwa sababu naye ni miongoni mwa wabunge waliokuwa wananisumbua sana, pamoja na Mponda na Selina Kombani na Mteketa na hawa wengine kuhusu daraja hili. Ila kwa bahati mbaya afya yake amefanyiwa operation, ameshindwa kuja. Anawasalimu na anasema nifikishe salamu hizi. Kwa ujumla, tangia nikiwa waziri wa ujenzi, nikawa waziri wa mifugo, nikawa waziri wa ardhi, na leo nikiwa rais, ninapata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa wabunge wenu. Endeleeni kuwapa ushirikiano. Na kwa waheshimiwa madiwani, ninajua mko madiwani wa vyama tofauti tofauti. Ninawaomba kikubwa, shirikianeni. Ndugu zangu, maendeleo hayana chama, na anayeendesha gurudumu sasa hivi la maendeleo ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na ndiyo maana mmewaona waheshimiwa wabunge wakina Susan, wakina Jualikali, wote wanamueleza Magufuli, na Magufuli ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na ndiye rais wa Chama cha Mapinduzi. Hawawezi wakamuomba mwingine, hawawezi kuomba mtu mwingine. Na ndiyo maana wananiomba kwa unyenyekevu mkubwa, na mimi nawapenda sana. Kwa hiyo ndugu zangu, tushikamane wote. Maendeleo hayana chama. Tupeleke maendeleo mbele kwa ajili ya Watanzania wote. Ninaomba tushikamane wote. Adui wetu ni adui wa wote. Barabara hili likitengenezwa, wote watapita. Chadema watapita, CCM watapita, Kafu watapita, hata kafisi katapita pale kwenye daraja bila matatizo. Na niwaombe watani zangu wa Morogoro, mumepata maeneo ya kujidai. Ukitaka kwenda kufunga ndoa, nenda ukafunge tu, hakuna hata kulipia hela. Alafu utamdanganya mtu kwamba siku hiyo tulifungia ndoa tulikuwa Ulaya, London. Mandhari hii ni nzuri na hayo ndiyo maendeleo. Lakini niwaombe wana Kilombero, kila siku mnazungumza, mnakaa kwenye bonde.
Kila siku mnaumba na mnazungumza, tunatafuta hela bilioni 1.5 ujengwe ukuta. Maji hayazuiliwi. Wasukuma wanasema mongo kutachibiwa kwa. Msijidanganye, ni lazima muanze kupanga mikakati wa kutokujenga kwenye bonde la maji. Mtajenga ukuta, maji yataongezeka, siku moja ukuta utabomoka, mtatokea mafuriko. Msihangaike kutafuta bilioni 1.5 kwa ajili ya kujenga ukuta. Maji hayazuiliwi, maji yanaletwa na Mungu. Ninachowaomba nini? Mji wa Kilombero na viongozi wa Kilombero muanze kupima maeneo ambayo yako mbali na maji. Kama mnafikiri mji wenu ukisogea juu zaidi mnakwepa maji, sogezeni huko. Msikae mnapima viwanja karibu na maji. Mji wa Kilombero kila mara unajaaga maji. Mimi nimeshawahi kulala hapa siku 3. Hata kwenye gati ya kwenye feri ilikuwa inajaa maji mpaka magari hayawezi yakaingia. Ninyi mnafahamu. Na ndiyo maana tulipoanza kufanya design ya daraja hili tumetengeneza urefu wa kilomita 9.1 tukainua juu. Unapokuwa na bonde kama hili, si zuri kwa kukaa, ni zuri kwa kufuga samaki, ni zuri kwa kulima mpunga. Ninawaeleza ukweli ndugu zangu, mtatumia nguvu nyingi lakini hamtatatua. Na ndiyo maana hata mkutano wetu walikuwa wamepanga wafanizie kule chini, isingewezekana kwa sababu tayari kuna maji. Niwaombe sana viongozi wenzangu, zile bilioni 1.5 kama mnazo mungeweza mkazitumia kupanga viwanja.